Umeona haya? Haya ni magadi. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Haya ni magadi, na hapa umenikuta nina wageni ambao nadhani mkitoka hapa wanakuja, lakini pia hii ni dawa. Ndimu hii ni dawa na ambayo unachanganya na magadi.
Zote dawa.
Zote ni dawa. Haya magadi watu wengi wamezoea
kutengenezea mlenda.
Mlenda. Lakini hii ni bonge la dawa kwa watu wenye asma. Unafahamu PUMU zile asma. Watu ambao wanabanwa vifua. Hata hivi vikohozi vya kawaida. Hii ndio kiboko yake.
Unafanyaje mpaka inakuwa dawa?
Hii kwa faida yako tu nitawapa tu, kwa sababu unajua Global ni channel pendwa na umekuja hapa, nitawaelekeza tu bure tu bila gharama yote, mfanye majumbani kwenu. Sawa? Hii jinsi ya kufanya taweka hapa hivi kidogo. Unachukua hii ndimu. Jamani, naomba mniangalie kwa makini kwa sababu sitarudia hii, nawaelekezeni kwa heshima ya Global. Sawa? Unakata ndimu yako namna hivi. Chukua kijiko chako hiki unakiweka pembeni. Hii unakamua tu hivi. Umeona hivi? Hii bwana, yaani uwe na PUMU ambayo imeshindikanika hospitali zote unazozijua wewe. Hii ndio kiboko yake. Kata zako hivi. Umeona hii? Kishaweka zako hivi, unachukua kinani. Hizi magadi zinapatikana nadhani watu wengi.
Hii ni magadi ya kawaida kabisa.
Magadi tu ya kawaida, wala hakuna uchawi hapa.
Ya mlenda ile.
Ya mlenda ile. Kwa mangi zipo shilingi 100 hiki. Yaani shilingi 100 yako wewe unapona. Unachukua tu kizinga chako hivi kikimoja, unamimina hivi. Hemo umeona hapa inatoa povu hili. Umeona hii? Sasa wewe unachokifanya unafanya hivi.
Unakoroga.
Unakoroga hivi. Umeona hivi? Kisha koroga, wewe unachokifanya unachota ili povu. Ili povu kama hili. Unachota ili usinywe ule mchuzi wa chini. Kwa hiyo kama povu dogo unaongeza unapata ili povu. Unakunywa ili povu. Unaweza kunywa hata vijiko vyako 4 hata 5. Kifua hata kama kilikuwa kinashindikanika. Kwa hiyo likishatoka lile povu, unachota zako, unakunywa povu tu. Kwa hiyo lile povu ndo linakwenda hapa linatibu kifua kile unakikuta nchwa
kimeisha.
Kimeisha.
Ukavu hakuna.
PUMU, Ukavu yani hakuna. Yani PUMU ya aina yoyote ambayo kama kuna ndugu yako yoyote ambaye anasumbuliwa, dawa ni hii hapa. Dawa ni magadi. Dawa ni ndimu. Chukua ndimu zako za kutosha zenye maji, kamua. Basi kila kitu kinakwenda.
Tumepata darasa hapo kutoka kwa Dr. Manyaunyau, na amesema kwa heshima ya chombo chetu Global TV ameamua kutoa ofa. Kwa maana kama unasumbuliwa na PUMU unaweza ukafanya hicho ambacho akikifanya. Zingatia kile alichokuambia kama masharti ili uweze kupona kabisa. Dr. Manyaunyau bwana, kumeibuka na mambo mengi sana, hususan madaktari, nyinyi wa asili mnatajwa sana. Wengi wanasema mnapotesha jamii. Kuna mwanadada ambaye amezuka kwenye mitandao ya kijamii ambaye ametrendi, ashafanya interview na baadhi ya vyombo, lakini yeye anasema kwamba ana nyoka wake ambaye analala naye, huyo nyoka ndiye mpenzi wake, kwa maana anatoka naye kimapenzi, lakini ndio nyoka ambaye anampa pesa.
Maokoto.
Labda hii unaizungumziaje? Kuna ukweli wowote au kuna ujanja ujanja ambao unatumika daktari? Kwa sababu mnatajwa na unaonekana kwamba jamii inapotoka kwa kuwafuata ile nguvu kazi, sasa haiendi kufanya kazi, hii imekaaje?
Bwana, mimi niseme kitu kimoja. Mimi nimeona hiyo. Hiyo mimi nimeona. Unajua kuna watu wanapenda sana kuigiza hizi fani za watu, na hizi fani zetu wasizichukulie kama ni fani za maigizo, kama ni fani za kuburudisha kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni kazi ngumu sana. Na swala la majini ama uchawi sio kitu kidogo na wala sio kitu lele mama. Na ndio maana mpaka leo hii karibu katika ulimwengu wote wa duniani watu wanapata matatizo ya kurogwa, wanapata matatizo mengi sana, lakini hawajagundua hata kitu kinachowaroga ni kitu cha aina gani, na hawajajua hata uchawi una rangi gani.
Sawa eh? Au upoje? Sasa kile alichokifanya yule mwanadada sio cha ukweli. Hakunaga utajiri wa vile pale alivyofanya yeye, kwa sababu hata kama ungelikuwa kweli, labda yeye aliona sehemu, aidha aliangalia move akaona aigize tu
Movie kwa maana ya sinema.
Ya sinema labda, lakini mtu yoyote ndugu yangu anayepata pesa kwa njia hizi za mambo ya kichawi chawi hizi yuko makini, kwa sababu huwa wanapewa viapo vikali sana. Na kitu kinachoitwa jini hauwezi ukalionyesha vile hadharani. Jini huwezi kumuona katika macho ya kawaida, kila mtu akamuona. Vinginevyo pale angekuwa anaongea yeye. Sasa sisi wote katupaka dawa tuangalie. Kwa hiyo lile ni nyoka la kawaida, sio jini wala sio uchawi wala sio la utajiri. Labda huenda pengine tageti yake alikuwa labda na mganga wake, labda alitakiwa labda afanye ili jini likitika bana, namba tutazipata wapi bwana za mtaalamu wako ili akapate riziki.
Hivyo watu wanaweza kutumia hicho eh?
Ya, watu wanaweza kutumia hivyo vitu.
Sasa ushauri wako kama daktari, kwa sababu sasa baadhi ya vijana wanaonekana kupotoka na kitendo kile cha yule dada, kwa maana mtu alikuwa anafanya kazi zake labda kujitafutia kuuza miogo, anaacha naye anataka kutafuta joka kama lile lianze kumpa pesa.
Mimi niwaambie vijana, mimi bwana wananifuata hapa vijana wengi. Mimi nakuwa na pete zile kama alivyokuambia vizuri, pete zingine za bahati za kawaida. Lakini hata kama utapewa pete, hata kama utapewa chochote, hakunaga pesa ambayo hautotoa jasho. Lazima upambane. Pesa yoyote lazima iwe na nyenzo. Pesa yoyote umekaa tu kitandani zinajaa, hizo ni hadithi. Sijui umenielewa. Yaani ile umekaa eti tu zinakuja vijana hutaki kufanya kazi, hiyo ni hadithi. Hakunaga pesa za hivyo. Hata kama nitakupa kadawa, ujue lazima upambane. Kwa sababu
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.